Oh yeah, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni muda mwingine tena wa exclusive news zinazoendelea kutrendi kila siku mjini. Sisi kama ilivyokuwa kawa kama dawa tukukusogezea wewe zile zote ambazo zimeendelea kuvuma na kutrendi, lakini pia kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ambaye bado hujakuwa mwenzetu, basi tukukumbushe tu uguse maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari kama hizi moto moto zinazoendelea kutrendi, udaku, mbea pamoja na zote ambazo zinavuma kila siku. Oh yeah. Sasa Paula pamoja na Marioo ni wazazi sasa hivi, na way back tuliona Paula akiwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii yakidai kwamba Paula na Rayvanny mapenzi yao mbona kama bado watu hawaamini amini, wanaona kama ili penzi mbona kama bado lipo, ili kama halijakufa fulani hivi. Sasa hapo ndipo ambapo changamoto inapoanzia. Yeah, sasa mimi nikimzungumzia zaidi Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao hawana mambo mengi, yani hawana stori nyingi mbaya mbaya. Ndio maana labda Paula ameamua kustiki naye kwa kuwa ameona na jinsi ambavyo ameingia kwenye maisha yake, akaona huyu bwana ni mtu ambaye yuko hivi hivi na hivi, kwa hivyo akaona atulie. Na of course dada zetu huaga licha ya kuwa wana mambo mengi, lakini wao pia huwa wana akili fulani hivi kubwa ya kutafuta mwanaume ambaye ametulia na wakafanya maisha. Na haswa kwa mastaa tunajua huwa wana mambo mengi sana, lakini ni bahati sana ukikutana na mastaa ambao wana mambo yao yalokaa katika specific areas, wana vitu vyao ambavyo wameviweka, wameviorganize, hawanaga shida na mtu, ndo kama alivyo Marioo. Ni msanii ambaye anajiwekea rekodi kila siku. Marioo ni mtu ambaye kwenye swala zima la muziki hapa Tanzania huwezi kumtoa sasa hivi. Ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri mno na muziki wao una penetrate, unaondoka East Africa, Afrika Mashariki pamoja na mataifa mengine kiujumla, kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo Marioo ameanza kuiwekeza na kuona utofauti katika muziki. Ndio maana ameona apambane kweli kweli, kwa sababu vitu kwenye muziki huaga vinakuwa sometimes kama vigumu, lakini ndio hivyo, ameshakuwa tena na familia na ni baba sasa hivi, haina budi ya yeye kuendelea kupambana kufosi ili maisha mengine yazidi kuendelea na aendelee kuipambania familia yake. Of course Rayvanny ameshapigwa chini, yeye cha kufanya tu ni kukubaliana na ukweli, uhalisia jinsi ulivyo, haukwepeki, haupingiki. Ni hana budi kuweza kukubali uhalisia kwamba tayari ameshaachwa na haitawezekana tena kuweza kurudiana na binti huyo Paula Kajala, na mtoto si wa kwake kwanza, hata hawaendani hata kidogo. Mtoto moja kwa moja amedondokea kwenye ufanano na baba yake mwenyewe Marioo, na of course mwenyewe anafurahi na analithibitisha hili, na maisha mengine yanakuwa yanasonga bila ya shaka wala kugombana na mtu yoyote.